الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله جل جلاله: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah peke yake kwake ndiyo kuna ilmu ya saa ya kiyama. Hakuna anayejua kiyama kitasimama wakati gani hasa, hakuna anayejua. Allah peke yake ndo mwenye kulijua hilo, hata malaika hawajui, hata mitume hawajui. Tumeambiwa tu kiyama kikisimama kitasimama katika siku ya Ijumaa kama leo, lakini ni Ijumaa ipi, kwenye mwaka upi, hakuna anayejua. Wayunazzilu alghaith, na yeye peke yake ndiye mwenye kuiteremsha mvua, na akajua kwamba mvua hii itateremka kwa wingi wa kiasi gani, lita ngapi, na mvua hii itadhuru au itanufaisha. Maana kuna mvua ikija hudhuru, huleta mafuriko, watu wakafilia mbali, na kuna mvua ikija inakuja na neema, inaleta mazao. Peke yake ndo mwenye kujua hilo. Mvua hii itapiga hapa, pale hawapati. Hiyo ni peke yake Allah, hakuna mwingine. Wa ya'lamu ma fil arham, na yeye ndiye mwenye kujua vile ambavyo vimo katika mimba. Kila mimba yeye ndo anajua Allah subhanahu wa ta'ala, hichi kilichomo humu nani. Haimaanishi kwamba mbona watu wakiangalia kwenye ultrasound wanaweza kuona huyu mtoto mwanamume, huyu mwanamke, hawa ni mapacha, hawa ni hivi. La, wama utitu min alilmi illa qalila, wala nyi hamjapewa katika ilmu ya masala haya isipokuwa ni kidogo sana. Kinachokusudiwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamjua huyu atakuwa nani akija huko duniani, atakuja kuwa imamu au atakuja kuwa mwizi. Hakuna daktari anayeweza kutuambia hilo jambo kwamba huyu unamuona huyu akizaliwa atazaliwa huyu, huyu ni imamu, huyu ni muadhini msikitini, huyu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu ni rais. Hakuna anayeweza kutuambia hivyo. Allah anayajua yote hayo. Anamjua akija huyu atakuwa ni mzima, lakini baada ya miaka 10 macho atapofua. Akija huyu atakuja hasemi, atakuwa ni bubu. Hakuna daktari anayeweza kutuambia hivyo. Kwa hiyo hii ya'lamu ma fil arham ni katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui na haitambui nafsi kitu gani itachuma kesho. Kesho utapata nini? Wacha kesho, baada ya dakika 10 mbele kitakutokea nini hujui. Hii ipo katika milki na ilmu ya Allah. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala haijui nafsi katika ardhi gani itakufa, katika pahala gani itakufa. Allah peke yake ndo mwenye kujua. Sote hapa kila mmoja atakufia wapi. Wewe unakwenda tuna safari zako, lakini hujui hasa nitadondoka wapi mimi. Natembea njiani, nitadondokea kitandani, wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Wangapi wangapi wameondoka kwenye nchi zao, wamekwenda kuwakagua wagonjwa India. Mgonjwa ambaye alipigiwa simu akaambiwa njoo umuone, kwa hali alionayo huyu hawezi kuchukua zaidi ya wiki, hali mbaya, fanya mbio mbio uje umuone babako kabla hajafa.
Zikafungashwa safari pale, huyo kenda kumuona mzee kabla hajafa. Akifika kule baada ya siku mbili kafa yeye. Na mzee akatoka hospitali akarudi Tanzania mzima, akaishi miaka 10 ndo akafa. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kana kwamba yule kaambiwa, wewe umekaa Tanzania mpaka sasa hivi, wewe siku zako za kufa zishabakia mbili, fanya uje mbio mbio huku. Akaja kumkagua mgonjwa. Mgonjwa gani? Mgonjwa ambaye kaambiwa hali ni mbaya, anaweza kufa wakati wote. Njoo muone haraka haraka kwa dakika za mwisho. Kenda kafa yeye, mgonjwa karudi kama mzima. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui katika ardhi gani itakufa. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah peke yake ndiye mjuzi wa mambo yote na ndiye mwenye habari ya kila kitu. Walamma kana alghalib ala kathirin minan nas, na kwa vile imekuwa kawaida kwa wengi katika watu katika zama hizi tulizo nazo, fi hadha zaman, katika zama hizi tulizo nazo, alibtida'u fi dinihim, ni kuzusha zusha mambo katika dini. Zama tulizo nazo ujuaji ni mwingi wa kuongeza mambo, kuipamba dini. Kila mmoja anataka kufanya anavyotaka yeye kwa mujibu wa matamanio ya nafsi yake. Kwa vile ni hivyo ndo tabia ya watu. Wala siyama fima yataallaqu biljanaiz, na hasa hasa katika mambo yanayofungamana na mazishi. Kwenye mambo haya mtu akifa kuna makubwa, hususan kwenye hizi familia zetu na jamii zetu za Kiswahili. Watu wanaweza wasiulize kuhusiana na maisha ya mtu tokea anaoa, maisha yamekwenda, kaumwa, kafanya nini, wasimulize chochote. Siku akisikia kadondoka, kafa, basi familia za Kiswahili ndo utazijua hapa. Tunataka maiti yetu, tunataka maiti yetu. Utashangaa mlikuwa wapi nyie wakati siku zote hizo anaumwa hapa, hawaulizi chochote. Lakini akidondoka sasa, hii maiti ni yetu, tunaitaka. Tena ugomvi mkubwa. Ya nini hii, huyu mtu kishakufa, lazima aje azikwe kwao huku. Vurugu linaanza kubwa na hivi na vile. Halafu si kwamba wanakwenda kufanya la maana lililofundishwa katika dini. Katika kila hatua utagundua makosa makubwa kwenye sheria. Kuanzia kwenye kuikosha maiti ile, makosa makubwa ya kisheria yanafanywa. Wakati wa kuivika sanda, wakati wa kuitoa nyumbani kuipeleka msikitini kuiswalia, wakati wa kuswalia swala yenyewe, baada ya kumswalia maiti yule, kuanza kumbeba kumpeleka maziarani kumzika, ile safari ile kati na kati pale. Na tukifika maziarani ikisha kuwekwa ile janaza, wakati inatiwa katika mwana wa ndani mule, na tukimaliza kumfukia mpaka watu wanarudi majumbani, katika kila hatua kuna uovu na uzushi unafanywa. Na mote humo kuna mwongozo kamili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kila hatua kifanywe nini. Sasa kwa vile watu desturi yao ni kuzusha mambo, kuharibu, kufanya ujuaji, kana minal wajib, sasa imekuwa ni katika mambo ya wajibu kwa kila mmoja katika sisi, an yusiya almuslimu, ausie Muislamu. Tumekusha kutaja katika vikao vilivyopita, mtu anatakiwa ausie mambo kabla hajafa, na tulizungumzia katika masala ya mali. Leo sasa anaingia katika kipengele mahususi cha masala tunayokwenda nayo, masala ya mazishi. Ukiwa ushafahamu kwamba kuna uwajibu wa wewe kuhusia kabla ya kufa, uhusie mambo, basi ni wajibu zaidi wewe uhusie Muislamu bi an yujahaza wa yudfana ala sunna. Muislamu ausie kwamba aandaliwe, yujahaz, aandaliwe ile maiti yake, wa yudfan, na azikwe ala sunna, juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, awaambie watu wake. Lakini utahusia vipi na wewe hujui? Hilo swali la kwanza la msingi hilo. Ehe, unahusia nini? Kwa mfano ndio unataka kuhusia, unahusia nini na wewe hujui? Kwa hivyo kwanza kuna wajibu tusome, tujue. Ukishakujua uambie kabisa, mimi nikifa sitaki kufanyiwa hivi, sitaki kufanyiwa hivi, sitaki kufanyiwa hivi.
Bana, mimi ni Mkenya, naenda Tanzania kufanya kazi. Ikitokea nimekufa Tanzania, msije mkalazimisha lazima maiti yangu irudishwe Kenya. Kwa nini? Mfano yani, kwa sababu sunna maiti ya Kiislamu inapokufa izikwe hapo hapo. Masala ya kuhamisha kutoka mji huu kwenda mji huu hakuna hiyo. Allahumma iwe katika mji aliyokufia hakuna Waislamu wanaojua taratibu za mazishi. Yani anaweza mtu akazikwa kikafiri au akafukiwa tu basi, sikishakufa huyu likachukuliwa trekta huko likachimba akatiwa akafukiwa kama mbwa hivi, alafu basi kazi imekwisha. Sasa huyu Muislamu inabidi watu wapambane maiti yake ipatikane, imerudishwe kwao au itolewe pale ipelekwe kwenye mji wa karibu akazikwe kwa taratibu za Kiislamu, kwa sababu mazishi ni ibada. Lakini bure bure eti kwa sababu kwao ni Tanzania au kwa sababu kwao ni Kenya isafirishwe maiti mpaka ipelekwe huko. Kwani hapa Kenya hamna Waislamu wa kumzika huyu? Wapo. Au huyu Mkenya aliyekufia Tanzania hakuna Waislamu wa kumzika huko? Hakuna maeneo maziara wanapozikwa Waislamu? Haya, nini atolewe huko aletwe huko? Kwa hivyo katika mambo ya kuhusia, mmoja mfano ni kama hayo. Nikifia Tanzania, hata kama ni Mkenya, nizikwe hapo hapo, si Waislamu hapo hapo, nizikwe hapo hapo. Muhimu kwenye makaburi ya Waislamu, akipita Muislamu pale akiomba dua na mimi imenipata haya. Ukisha kufa rafiki yangu, hata ukazikwe wapi, ikithibiti wewe ni mwema, umeupata wema wako. Na ikithibiti mtu ni muovu, hata akazikwe hapa hapa kwenye hapa hapa anaposimama imamu hapa, azikwe hapa, atakula mkomoto kisawa sawa mpaka kiama kisimame. Haijalishi umezikwa wapi, muhimu umekwenda mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislam katika ule wasia tuliousema, inabidi ausie maiti yake iandaliwe na izikwe katika kufuata sunna za Mtume sallam, amalan biqaulihi ta'ala, na atafanya hivyo kwa ajili ya kuifanyia kazi kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Wewe ukishakufa, hawa wakifanya mambo ya uzushi kwenye maiti yako wanapata dhambi. Sasa waokoe kabisa, wausie kabisa, mimi msinifanyie hivi, haifai. Mkinizika, mkinikosha, mkini hivi, mimi sitaki kufanyiwa hivi. Mkiniswalia, msiniswalie kwa sampuli hii, haifai. Unawaokoa kutokana na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kule kuwaka kwake, waquduha, ili uwake kwa nguvu, basi watiwe watu, yatiwe na mawe mule. Kila wakitiwa watu ndo unazidi. Alaiha malaikatun, kwenye moto huo Mwenyezi Mungu ameweka malaika, ghiladun shidadun, malaika wakali wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, na hawamuasi Allah kwa kile atakachoamrisha. Wakiamrishwa piga, wanapiga kisawasawa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kile walichoamrishwa. Kwa hivyo katika mlango huu wa kuwaokoa na kuwaepusha watu wako na nafsi yako kutokana na moto, basi ni wajibu wako katika kuhusia uhusie watu wasikufanyie yale yasiyofaa. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yusuna bidhalik, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakihusia hivyo kabla ya kufa. Basi mtu anaandika usia kabisa, au anasema sitaki kufanyiwa hivi, msinifanyie hivi, kwa sababu ya huu mlango tunaozungumza. Wal atharu anhum bima dhakarna kathira, na hizi athar zilizopokelewa kutoka kwao ziko nyingi sana. Turaja fil asli minha hadith Hudhaifa, miongoni mwa hizo ni hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema qala idha ana mittu, anawaambia watu wake, yupo katika sakaratul maut pale, anaumwa mgonjwa, anawaambia nikifa mimi, idha ana mittu, ikiwa mimi nitakufa, fala tu'dhinu bi ahada, musimtangazie mtu, msipite mkitangaza amekufa Hudhaifa, amekufa, msipite mkitangaza. Fa inni akhafu an yakuna na'ya, hakika mimi nahofia Kwamba inaweza ikawa ni katika sampuli za maombolezo. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, na mimi nishamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza kuhusiana na masala ya maombolezo. Hiki ni kipengele mbali, tutaona huko mbele. An-na'yu, kuna kutangaza kifo cha mtu imeruhusiwa katika sheria, lakini huu sahaba anahofia, anasema mimi hofu yangu kule kiwa kile unayekutana naye ashakufa bwana, ashatuacha, kile unayekutana naye anasema ninahofia itakuja kufikia pahala watu itakuwa kana kwamba tena wanamlaumu Mwenyezi Mungu, kafa we, kafa we, kafa we, kafa we. Na hofia watu watakuja kufikia katika kuomboleza sasa, kuja kumlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamuondosha mapema, tulikuwa tunaye sisi, tunamtegemea hapa. Sasa ya nini hiyo? Nikifa msiwaambie watu wale wale walioko pale, mbio mbio shughulikieni, nzikeni, yaishe. Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine wengi tu wamehusia, nikifa mniziki katika sampuli fulani, mnikoshe katika sampuli fulani, kabri yangu muifanye kitu fulani, kaburi langu mukisha kunifukia msilijengee. Mathalan, usilijengee kaburi. Na siku hizi makaburi hujengewa, hulijui kaburi la Muislamu nani wala kaburi lilokuwa si la Muislamu nani. Allahumma labda uone kaburi la Muislamu halina msalaba pale mbele, ndio utalijua. Lakini ukipita kwenye baadhi ya maziara utaona maajabu kabisa. Kaburi limejengewa hivi kama baraza fulani hivi. Tena na mengine hutiwa taizi juu ya kaburi pale. Siku moja nimepita kwenye kaburi hivi, nimewakuta watu wanacheza, sijui mtahitaji huku, draft lile. Unajua ile kula ni kule, draft juu ya kaburi pale. Na sigara zao wanazivuta, hawana hata habari kwamba hapa hapa kuna mtu kazikwa hapa. Kuna mtu alikuwa hai kama sisi duniani kazikwa hapa. Ndio ashatengezewa maskani, vibaraza vibaraza tele makaburini pale. Basi huchukuana wenyewe huja pale. Wakakaa kwenye ile kaburi, wakachora ile draft lao pale juu ya ile kaburi. Kisha ndio kula ni kule, kula ni kule, stories zimekwenda hivyo. Na kujengea kaburi ni haram. Tutafika huko mbele tutasoma. Kabri ya Muislam haijengewi. Kabri ya Muislam inakusanyiwa udongo tu ule. Unakusanywa, linafanywa kama tuta la kupandia mihogo au viazi. Khalas, imekwisha. Mtume kakataza kujengea au kukaa juu ya kaburi au kulipaka rangi kaburi au kuandika andika maandishi, haisaidii kitu chochote. Huyu jina lake alikuwa ni fulani, kazaliwa mwaka fulani, kafa mwaka fulani, alikuwa mwalimu, alikuwa ndo ishakuwa ndo nini? Ndo nini yani? Tumepata faida gani yani? Na tusipojua kwamba huyu alikuwa nani nani nani, ndo nini? Kwa haina faida yoyote. Alafu kuna makosa Mtume kakataza sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mambo kama haya ndiyo ya kuhusiwa. Nikishakufa kaburi langu mimi msilijengee. Mfano wa mambo kama hayo tutakayokuja kuyasoma. Kwa hivyo maswahaba wakawa wanafanya hivyo. Wa lihadha qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Adhkar, amesema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake al-Adhkar, wa yustahabbu lahu istihbaban muakkada, na inapendezeshwa kwa Muislamu tena mapendekezo yaliyotiliwa mkazo, an yusiyahum, awahusie ndugu zake, bijitinabi ma jaratil aadatu bihi, kwa kujiepusha na mambo ambayo imepita desturi kwenye mambo hayo, watu wanakwenda nayo kidesturi, sio kidini. Awahusie wajiepushe mambo hayo, minal bid'i fil janaiz, katika mambo ya uzushi katika masala haya ya mazishi, watu wanafanya kimazoea. Wayuakid al-ahda bidhalik, tena atilie mkazo ile ahadi yake kwenye jambo hilo, awaambie watu wake, jamaa, nakwambieni mimi siko radhi mkinifanyia hivi, kwa hivyo mkifanya hiyo ni juu yenu nyinyi. Atilie mkazo juu ya lile jambo. Mwisho tutakuja kuona yote hayo insha Allah, au mengi katika hayo, hili halifai, hili halifai, akishakufa mtu hichi hakifai, hichi hakifai, hichi hakifai. Tutakuja kuyaona mengi, na yote takriban hufanywa katika mazishi yetu sisi, au mengi hufanywa katika mazishi yetu. Taib, leo tumesoma nini? Leo tumesoma ujumla wa mazungumzo tuliotoka nayo, mtu ausie hivi, ausie hivi.
Basi katika hayo ya kuhusia ambayo wewe utahusia, maanake tunasema kila siku usimfikirie mtu, ni wewe ndio ushalala hapo kwenye kitanda, maradhi yashakupiga hapo, miaka 5 mizima uko hapo hapo, mwili mpaka ushanyekenya. Maanake mtu ukikaa mgonjwa akilala sana hivi, utaona mwili unanyekenya kama unafanya maji hivi. Mara watu wakimsahau utakuta anafanya vidonda. Mgonjwa wakisahau kumgeuza, bana ashalalia sana ubavu ule, hamgeuzeni hivi. Wakijisahau utamkuta mgonjwa anafanya vidonda. Hali za maradhi ziko hivyo, zinatisha sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, zinatisha sana. Na mtu mwingine vile vile anaumwa sana, vile vile anakaa muda mrefu kwenye kitanda, ndio ile inazidi kumtia dhiki ya roho, ile ndio inazidi kumkondesha, inazidi kummaliza. Na akifikiria, akikumbuka, nilikuwa mzima, nilikuwa mzuri mimi, nikijitizama kwenye kioo, naamka asubuhi na kwenda kazini, najichana ndevu na hivi, sasa hivi mimi ndo nimekuwa hivi, siwezi kufanya lolote mimi, hata kwenda chooni mwenyewe siwezi. Inammaliza mtu, inamuua moyo maradhi. Hiyo peke yake ni kumsogeza kwenye kifo peke yake. Na hususan ikiwa haoni watu wanakuja kumkagua pale, rafiki yangu fulani mimi ule nilikuwa naye hivi katika harakati hii, hajaja hata kunikagua mimi ule, inamuuma. Mara mke kamkimbia kwa sababu ya maradhi. Mke alikuwa anampenda na ashagombana na baba yake na mama yake kwa sababu ya huyu mke, kamkimbia kwa sababu ya maradhi, ana midonda inanuka, anataka kushughulikiwa kila wakati, kuvalishwa pampers, kuvuliwa. Yoyote katika sisi anaweza kumkuta mazingira hayo. Allah tuhifadhi. Sasa wakati huo ndio wakati wa mtu kulinda hizi adab. Haraka haraka akimbilie kuwahusia watu wake mambo ya kheri, na awahusie kujiepusha na yale mambo yasiyofaa. Na vipi utawahusia mambo yasiyofaa? Kwanza uyajue. Kisha kuyajua, ushayasoma, ndipo utaweza kuwahusia vizuri. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanakallahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.